Informer, inspirer, impacter. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Tunapokuwa katika fundisho letu la familia ama la unyumba, mzee ameniambia kama hili juma ambalo tunakuwa ndani tunazungumzia zaidi juu ya vijana ambao wanaanza kupigiana masifle na kutupa kalijue kulinjanja na kupigiana licho. Kwa wakati tulikuwa vijana tulikuwa tunasema aveugle, ndio mafundisho yenye tuko nayo. Na mara moja tumekuwa na fundisho fupi, na mara moja tutaliingilia, tuulize msomaji wetu atusomee kitabu cha Mezali sura 22, atusomee na mstari wa 6. Umpatie mtoto wako maadibisho mazuri wakati yeye angali mtoto, hata akuwe mzee, hata akuwe na miaka mingi. Usifikiri ni mzee wa kanisa, hata akuwe mzee awe na miaka mingi katika ulimwengu huu, yale ambayo wewe mzazi umemfundisha, Biblia inasema ya kwamba hata yasahau. Ndio kwa maana ni tatizo sana kwetu wazazi, wakati unakutana mtoto iko mchanga. Na hili fungu katika somo hili mwandishi anaonyesha ya kwamba mtoto hapa kunakuwa kisa kimoja cha padri moja. Tunajua padri ama padiri kwa Kiswahili chetu cha hapa, ambaye ameomba mzazi mmoja ampatie mtoto yake anapokuwa bebe, anapokuwa labda na miezi fulani au mwaka mmoja, na anamwambia ya kwamba huyu mtoto utakaye nikabidhi naye nitakurudishia ikisha miaka 7, na atakuwa amekuwa na tabia fulani ambayo nimemweka ndani. Na hapa hili fungu linatafuta kuonesha sisi kama vile Wakristo ni sherti tuvee sana kwa watoto wetu. Mara nyingi watoto wetu, watoto wa Waadventista, tukiuliza nani ambaye watoto wake hawafananane na watoto wa Muislamu mwenye anakuwa pembeni yake, ama na watoto wa fulani wa komunote nyingine ambao wanakuwa pembeni yake, labda utaona ama na waetijana waetidiante ambao wanasoma na mtoto wako. Eske vile vyenye mtoto wako Mwadventista anafanya kwa masomo haiko ndio vyenye wale wengine nao wanafanya? Pale ni jibu kwa kila mzazi, na utufahamu ya kwamba hilo ni jukumu letu sisi kama vile wazazi, kwa sababu nimewahi kusoma fungu ambalo linasema ya kwamba sisi wazazi tutatoa ripoti ya watoto wenye tuliwazaa. Sijue kama kuko mwenye mwahi kusoma fungu mu Biblia ambalo linasema kama kutakuwa siku yenye Mungu atauliza mtoto, baba yako iko wapi? Mbone nilikupatia wazazi uliwaweka wapi? Sijawahi kulisikia. Lakini kila mzazi atatoa ripoti ya watoto wake ambao Mungu alimpatia. Na mzazi useme amina, usiposema amina ufahamu ya kwamba hiyo ndiyo kweli. Hapa somo letu linakuwa na kichwa ambalo linasema hivi: jina langu ninafanya yale ambayo moyo wangu unanituma nifanye. Hili somo labda litahusu vijana wetu ambao wanatafuta kuwa na miaka 12, 18, na hii yangu yenye mimi napiganiaka, yenye mimi nasemaka niko na miaka 22. Hili somo linatuhusu. Eske unafanya lile ambalo unataka ufanye ama unapendaka ufanye lile ambalo wazazi wako wanakuambia ufanye? Hili nalo jibu ni kwa kila kijana. Unajua we peke sasa wazazi wanakuambia kama mtoto wetu ujiokipe kwanza na kujiandaa kwa maisha ya kesho. Si mara nyingi tunaambia watoto wetu vile, na kila mzazi anapokuwa na watoto, awe mmoja, wao wawili, wao wa 10, wao 20, kila mzazi anakuwa na susi kubwa sana Hakuna mzazi ambaye anaweza kusema maraba hivi mimi naona mtoto yangu mimi simfurahie akuwe jinsi atakuwa. Na ndio maana wakati mwingine wazazi wengine wanagonjwa hata moyo, unasikia mzazi hatokaki tena hospitali juu ya watoto. Kila mzazi anakuwa na mipangilio mizuri sana kwa ajili ya watoto wake, na mara nyingine tunapoteza hata comportement. Unapiga mtoto mpaka unasikia sawa vile ungelimkata hata kichwa juu, uko naona huyu hatajisaidia, hatasaidia kanisa, hatasaidia serikali. Maanake unamuona tu yeye, ukimpeleka huko anarudia huko, ukimpeleka huko anarudia huko. Na mara nyingi tunapokuwa vijana, nafasi ambapo kunakuwa njia za kutupotezea, huko ndiko unakutana vijana wanasogelea zaidi. Hapa wanatuonesha ya kwamba katika miaka hii 12 na kuendelea kule juu, kunakuwa mwili wa kijana unaanza kupata mabadiliko fulani fulani, kwa sababu ukisikia sauti yenye Joshua anakuwa nayo na sauti ya Jeremi, utasikia kwamba sauti ya Jeremi ikingaliki natoka, sijue kwa waimbaji kama ni soprano, kama ni unasikia ka sauti kakingaliki nyororo, lakini kunakuwa wakati ninakuja ninasikiliza, nikisikia Premier Ministre kwa na ngoroma mule munyumba, mimi naanza sikia sawa vile ni mwingine papa njo mwenye kwa mule. Ni kusema sauti zinaanza enda zinabadilika. Hapa wanasema ya kwamba ukitazama mwili unapinduka. Tunayo kupinduka. Manake mtu anaanza enda na anabadilika. Kupinduka ni kubadilika. Mwili wa mtu ofira mezile miaka iko inapita, naye anaanza enda na anabadilika. Kijana anaanza sema kwa sauti kama baba. Huyu kijana wa mwanaume unasikia anaanza kungoroma kabisa. Si unasikia Diedo hapa kwa mikrofoni, unasikia kabisa mikrofoni, utawaza ni Mobutu ndio mwenye ameingia mwa hii. Unasikia sauti kabisa inaanza kungoroma. Ya pili nasema kwa tabia. Ofira mezile wako wanakomaa na tabia nazo zinaanza kubadilika. Anajisikia kama anakuwa kama mama. Hapa ni kuwafie. Ni kuwafie. Unapokuwa na wafie munyumba, mwili inapoenda inabadilika, naye anaanza jisikia. Na njoo wakati utaanza kuona babu ukizuvala tu kidogo, utakuwa unasikia mtoto ambaye umezaa anaanza kuwa anagangia mama yake. Mama anamwambia hivi, anasema mama, ndafanya sasa mimi najisikia. Fanya hivi mtoto, ndafanya hivi sasa mimi najisikia. Lakini turudie kule Mezali 22 mstari wa 6 ambayo nasema ya kwamba tulee watoto wetu katika njia inayofaa wakati wa kingaliki wa aje gani? Wakati wangali waloko. Na maandiko yanasema atakapokuwa mtu mzima hata sababu lile ambalo mzazi wake amemfundisha. Hii siku akasema nikashukuru Mungu kwa sababu Mungu hasemake bongo. Alipokumbuka hili fungu akasema huyu mtoto sikumulea katika hii njia. Hata kama huko kwenye ameenda kwenye shule ameiga tabia za wale ambao wamewakuta, lakini Mungu ambaye ameandika ile fungu la Mezali 22 na mstari wa 6, basi alipiga magoti akaomba akasema huyu mtoto kwenye atakuwaka, basi Mungu ujiokipe naye. Na hiyo siku alishukuru akasema nimeshukuru kwa sababu nimesikia mtoto yangu kama anakuwa kama Kisangani kama wapi, nimesikia kwamba hiyo kitu haitumie tena, na nikaona kwamba Mungu amenisaidia. Ufundishe mtoto njia ya mzuri, na njia ya mzuri hautaipata kule nje, hautaipata juko makali sana. Fundisha mtoto wako neno la Mungu kila wakati mnapojifunza jioni. Inakuwa tatizo sana. Wangapi wamejifunza mara 7? Watu 55. Unasikia watu 5.
Ndio wamejifunza. Humu tunakuwa familia kama ni kusema unakutana unajiuliza, eske tunakuwaka tuko tunawaza nini kuhusu hao watoto wenye tuko nao wakati hatujifunze nyumbani? Sasa hao watoto tunaenda kuwafundisha maadili wapi? Tunaenda kuwafundisha neno la Mungu wapi? Sasa tena Goma atafika mubato, atakutana na wale wenye biko na tininge ya radio mmoja wanafunga tu. Basi haukumfundisha kitu. Wewe unajisikia tu nafurahi juu mtoto wako ni Mwadventiste, lakini hana pakaje mkichwa ya hayue kitu. Hakuna kitu kwenye ulimfundisha. Vile vile vinyatalogota kule na njoo vinyatajua kama njoo vile. Fundisha mtoto wakati angali mloko, hata atakomaa, atafikia kwa ile age, atakujibia, atakugangia, atajibeba hivi, atajibeba hivi, lakini Mungu atakusaidia ile ambayo umemweka katika kichwa chake itamsaidia, na mwisho wa siku ile itamrudisha tu. Haingelikuwa ile kama shia tu kwake tena. Ninakumbuka mzazi wangu mwenye haiko tena, alikuwa kila siku mbo alikuwa jinsi iko, lakini kila jioni alikuwa anatuikalisha, mbo analeta ile injili yake ya injili tu ya huku tuko mkuru de grand sana. Wakati ninaona watoto wetu huku vraiment wako wanatafuta kujifunula blanketi wende wajitupe mwasidi silfiriki. Sasa mimi naangalia yako, mimi najiuliza, isikia watu biko vipofu au haliko wanaona kweli? Kule nje watu wanateseka, watu wanahangaika. Na sasa wakati tumefikia kwa hii miaka, juu hii ni miaka ya mafoli. Unaambia mtoto bongo, unamwambia mtoto wangu watu waendake viwapi? Sasa kisi babake na msosa Samson alikuwa anamwambia shia tuendake huku wapi? Lakini mwisho hata kama alikuwa mnaziri wa Mungu, sibalikia mtobola macho. Vijana mbona muitikie? Mimi siseme mtu. Hii ni kisa yenye kwa Biblia. Si ni vile? Si walimtobola macho. Yesu vile mnaziri wa Mungu. Mungu amempointe. Lakini juu ya kutokusikia alifikia na kuwa wanamtobola macho. Hapa kipengele cha kwanza kilikuwa kinasema kwa mwili utasikia sauti inaanza kubadilika, na kipengele cha pili kinasema kwa tabia. Hapa wanasema kwa tabia, huyu fie anapokuwa akikomaa anaanza kujisikia naye sawa vile ashakuwa mama. Mama anampangia hivi, mbele aitike kwanza, unasikia naye iko na ganga. Mama Pastor Merci, angalia na ganga. Hii inaonyesha kama iko anaenda anakomaa polepole. Anafurahia kujipima nguo za mama. Huyu anaanza penda mama Pastor, usiangalia kama ni kazi yangu, wewe unaangalia huko kwenye nini? Anaanza pima kufurahia, ajipime nguo za mamake. Anaanza tia mgulu mkiato ya mama yake. Mama akitoka tu kama alisahau kufunga, anafika mkanisa, anakutana dada sana viato vya mamake ndio anavaa. Iko na viato lakini anajisikia tu naye avale viato vya mama yake. Present? Ndiyo, iko ile na inapaswa ikue. Hiyo ni changamoto wakati unakomalisha. Hawezi kosa kuona ile. Usiwaze ile somo kulitayarisha. Kanisa hili, kanisa la Mungu linakuwa na vitabu vyote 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 ambavyo vinatusaidia kutuelimisha. La tatu, anaanza kukomaa kiakili. Na hapo wanasema anapoanza kukomaa kiakili, hapa wanasema ya kwamba kiburi kinampanda kwa sababu naye amejiona mkubwa. Ulikuwa unaambia mtoto, dada uende kumaji, sauti moja anaenda anashota maji, dada wakishe moto. Lakini anapokuwa iko na anakomaa, kuna kwa wengine unapomwambia bo, mimi hawezi niangalia vile. Nasema mimi namwambia nipatie maji kunywa nifanye kwanza hivi, hapana. Hapana. Na mkokota machafu sana. Juu kesho saa tena angalia bwanake vile, John aliona tu mumwaba anaona kama ni kawaida.
Kesho kwenye ataende atabakia na nilumisha kichwa na nalumisha na jamaa ya kule kichwa na kanisa na teseka. Si tunasikiaka bazee banaonaka na bachungaji banaonaka kubisodo. Hapana hivi visodo vya mama vya kusemana. Banaonaka ndio visodo. Huko unasikia mtu iko naleta dossier asetu panye lipita mumoya ni ya kitoto, mwingine ni ya mkubwa. Ile dossier nakuya mpaka kwa baraza ya kanisa. Na inaleta fujo. Niko na dossier mwana mtu mmoja mwenye niko natumika naye. Aseme bibi yake alimwambia, aseme wewe uko mwanaume gani unakuya mnyumba na $10? Aseme naki mimi ndakuwa nakukulisha siku zote. Sasa ule mwenzetu jana aliniambia iko desmen hakule mnyumba. Juzi alipata quelque chose, nikamuona tena jana na ile pesa mfuko. Nikamuuliza, bwana, franga zenye nilipata jana kwa maana tena unajiretrouver? Nikamwona niko nauza uza mavitu. Nikamuuliza hizi franga unazitosha wapi? Maabu mnaniiba tena. Asema hapana, sisi tunayo kama hizi siku tunakorogana na basi alisema tena na bibi yake na ile himere. Si unaona kama hizi siku tunakorogana na ile himere. Ase basi tukikorogana ndio nampatia frangangu. Ase zitaniishia hapo. Akachomona nikaziona kabisa kafumba ya hivi iko nayo. Nikamuuliza sasa mwisho itakuwa nini? Iko na watoto, sasa si watoto nao biko wanaona. Baba na pia wanampatia chakula hakula. Sasa wenzetu basheni, si mko mnaona mama de tu anabatisha tu, unasema okay. Sasa kesho unaanza jiuliza. Nimewahi kusema hapa, nimekutana hapa kama kwa Yesu nijibu. Dada mmoja mwenye alikuwa Mwadventiste akapingana na andiko ambalo linasema usifungamane nira na mtu mwenye haiko wa imani yako. Juu wakati wanasemaka vile, wakati ya semina huo mnaonaka kabisa gisi vijana wanaonaka kabisa kama kanisa na bakwense na bakwense na bakwense. Lakini kama uko unaona vile, twende tu tunaishi, kesho utalia mulugha ya mamangu nyama na mafa, na utaona kunyamanzisha. Ile iko tatizo kubwa sana, kubwa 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 sana. Na nimeona mtu mmoja ametokea Uvira, ameenda na kamatana na mtu mmoja. Sasa ule baba ameexige ule dada aende mkanisa. Sasa siku moja alikuwa na shota na mimi niko kile pale, niko napiga radio Tumaini kuu. Ule dada aliposikia hizi nyimbo, nikaona mtu yuko analia. Nikajiuliza, huyu ni mchawi, ni mchimbi au ni mtu gani? Nikasogea nikamwambia, mama, ni nini? Kaniambia sina wakati mimi nasikia hizi nyimbo zetu. Mimi nasema nyimbo zenu dada? Asema ndio. Asa mimi nilikuwa akakuwa wazi. Asa mimi nilikuwa Adventist. Asema lakini nimejijaribia. Nikaenda nikaingia mwa Bwana mumoyo. Haiko Adventist. Asema sasa mule mkanisa yake amekuwa pastor. Sasa il faut mie nisiendake tena kukanisa yangu. Lakini tulikuwa tumepatana naye kama wakati tunaoana, yeye atakuja kukanisa langu. Sasa amenipatia condition kisha watoto watatu, ameniambia bwana, kanisa yangu ndio kanisa yangu, kwenye mimi naenda ndio kwenye unapaswa uende. Basi mwanamke atafanya nini? Akasema basi hakuna cha kufanya. Sasa anaendaka kule na machozi mingi sana. Lakini basi usikie tu mtu unasikia tu radio. Haiko hata wewe ndio unaipiga. Mtu mwenye anapita haumjui. Unasikia tu nyimbo Kristo wa neema yote, unaanza lie. Ausikie kama ule amekuwa na msongo moya ya hatari. Amekuwa na msongo moya ya hatari. Na sasa isipokuwa Mungu amsaidie. Isipokuwa Mungu amsaidie ule sijue mwisho itakuwa nini. Hapa wanatuonyesha ya kwamba watoto wanapokuwa wakikomaa, hao ambao wanakuwa wakungoroma, wanakuwa watu wenye wanajisikia kabisa kama wanaenea, wanaanza kujipima manguo ya mama. Hapa wanatuonyesha ya kwamba kiburi kinawapanda kwa sababu naye amejiona anakuwa mkubwa. Hapa wanaendelea kusema katika hiki kipengele ni kusema anaanza kufanya vyenye anasikia roho yake inamfurahishi. Atunamwambia mtoto yangu shie Hatupashwe tujicomporte hivi. Mfano, namwambia shie Mungu aruhusu kama tuvale pantalon. Mimi anasema no, mimi nishakuwa kwa university. Mtaniambia nisivale pantalon juu na vile vilikuwa vile vingi vya zamani. Ndio kwa kama Kiswahili yao. Vile ni vile vingi vya zamani. Ma mimi naonekana kwa masomo. Naonekana namna gani? Mimi mtu mzima nishakuwa cadre. Mimi ndio fulani kama nafanyaga sijue. Ndio nene ndio nafanyaga ndio ije informatique de gestion. Kama nafanyaga sio kama ni Kiingereza kama ni nini. Na unasikia yote anarapuka mdomene yake. Sema no, kameme mimi niko mtu mzima. Hampaswi tena mkwe mnanifunga funga mnibebe kisi mnajisikia. Basi unasikia mtoto kabisa anaganguza mpale, utafanya nini? Siku moja nikafika kwangu. Nikakutana garçon moja kabisa. Hii manywele ya Nabukodonozoro njo nini? Hii yenye ema na mtu anaikala ema chef. Mimi najiuliza kama nani njoo wa kwangu mimi naenda ona sasa mwenye iko na vitu hivi njoo garçon. Nikasema hapa kabisa Mungu ananitia mwepreve kabisa. Njoo nini? Nikakumbuka neno yenye babako alikuwa ananiambia akasema mtoto yangu, ase mtu anachukia kama maisha. Ase njoo mwenye uko na jatandra kumbe uko na yaki tutakuwa neno na vikwepo. Nikaangalia jambo baba. Nikaangalia nikasema hapa kabisa mzee akifufuka anaweza kuniambia Peti, unaona sasa. Ni basi. Sasa Biblia inatuambia ufundishe mtoto yako wakati angali mloko, hata atakomaa anaweza kujipeleka dunia na bulula bulula huku, lakini lile ambalo umemfundisha Mungu atakusaidia, hata lisahau, hata atakuwa mzee. Mjitahidi, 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 mjiandae vizuri, kwa sababu mkiangalia vizuri maisha haina pièce de rechange. Ukidanganyika tu tena, wewe Mwadventiste umesikia mengi, formation jia siwe nini siwe nini, vitabu na vitabu vya roho ya unabii. Ukienda tu kombo, basi Mungu atubariki na abariki neno lake. Amina.